Kwa jina naitwa Seif Hamisi Said Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Kwanza binafsi nimefarijika sana kuona waandishi wa habari mkiwa timu kubwa mmeenda Burundi, mmehamasisha kwanza Watanzania kufuatilia mashindano haya ambayo tunatakiwa kwenda Qatar 2022. Wananchi walijitokeza kwa wingi sana, hasa zile mikoa ambayo imetoka ukanda ule wa Kagera, Kigoma, Butabora, Sumbawanga. Kwa hiyo wengi tuliwaona wamekwenda Burundi kwa hamasa kubwa mlioifanya, mlioonyesha. Mashindano yote ambayo yanatokea, hamasa kubwa ya kwanza ni vyombo vya habari, kutangaza habari na wananchi kutambua kitu gani kimetokea au kitu gani kinajiri katika taifa lao. Nyinyi mmeplay role kubwa sana na wapongezeni sana. Na spirit hii ambayo mnayo, mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu. Niombe muendelee kuonyesha uzalendo huo huo kwa kupitia spirit yenu, kuhamasisha, kutangaza taifa lenu. Itawapa morali, inawapa morali wachezaji, lakini pia mnatupa morali viongozi wa taifa lenu, kwa maana kuanzia rais, wabunge, mawaziri mbalimbali, lakini Watanzania wote kwa ujumla. Mnawapa morali ya kuipenda timu yao, mnawapa morali ya kuifuatilia, lakini mnawapa hata morali wachezaji kujituma kwa wingi, kwa sababu wanaamini kupitia nyinyi mmetangaza, mmewatangaza, na wao wanaweza kuona kujihisi kwamba haiwezekani tusiwaangushe kwa sababu tumeshatangazwa sana. Kwa hiyo malipo ya kutangazwa ni kulipa matunda mazuri katika uwanja mule ndani. Kwa hiyo binafsi nimefarijika na support ambayo mmeitoa kwenye mashindano, kwenye mchezo ule wa juzi, lakini naamini spirit hii mnaenda nayo kwenye mechi ya tarehe 8 ambayo tunaenda kukutana na Burundi kwa raundi ya pili. Mechi ya kwanza tumetoka nao 1-1 na tulikuwa ugenini, lakini mechi hii ya pili kwa sababu tuko nyumbani, kupitia uhamasishaji ambao unaendelea kufanyika, uliokwishaanza kuendelea kufanyika na ambao unatarajiwa kuendelea kufanyika, ninaamini tunaenda kuwafunga hawa Burundi. Binafsi tuko vizuri na wanasema fyeka Burundi, tusonge mbele. Asanteni sana.
Jamani, kama ambavyo nimetajwa, mimi naitwa Miraji Mtaturu, ni mbunge wa Singida Mashariki. Singida Mashariki inapatikana wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida. Na mimi ni mdau wa soka. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kwa dhati ya moyo wangu kuwapongezeni sana hili jopo. Nilipata habari yenu kwamba mlipita pale, mkapita maeneo ya Manyoni mkielekea Burundi na mkawa mmekutana na pacha wangu. Kwa hiyo nilipopata habari pacha mwenzangu ambaye ni ndugu yangu Elbariki Kingu kwamba amekutana na nyinyi, nilifarijika na sisi tunafanya pamoja. Nilipopata habari zake nilifurahi sana kwamba wilaya yetu ya Ikungi imeendelea kuwasapoti nyinyi ambayo mnaenda kuwaunga mkono vijana wetu. Nichukue nafasi hii kwa kweli mlivyoonyesha uzalendo niwapongeze sana, mmewatia moyo wachezaji wetu na kwa hakika imekuwa ni chachu ya ushindi au draw tulioipata kwa sababu ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa hatua ambayo tumeipata, na kama ambavyo wamesema wenzangu ni kwamba kwa hali ilivyo sasa timu yetu ya taifa tunajivunia wote. Lakini kutoa kwetu draw maana yake ugenini ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa siku ya Jumapili niendelee, sisi tunawaombea vijana wetu, lakini tunaiombea hii timu ambayo mmekutana na sisi hapa, muendelee kuhamasisha Watanzania wakaiunge mkono kwa sababu sasa hapa ni nyumbani. Na mcheza kwao utunzwa. Tunaamini, mimi nazitabiri kama tatu hivi. Natabiri feka Burundi, tusonge mbele.
Naitwa Hussein Bashe, mbunge wa Nzega mjini. Kwanza niwapongeze kwa spirit mlioonyesha kwenda Burundi kuisupport timu ya taifa. Tunaweza kusema kimtani mmepambana kuungaunga mpaka mmefika na sasa mnarudi nyumbani. Kwa hiyo ni spirit ya kujitolea, hongereni sana. La pili niseme tu kitu kimoja kwamba kuwaomba Watanzania, timu yetu ya taifa imepigana kiume. Ilivyosawazisha goli wengi tukapumua. Na Jumapili ni mechi ya marudio. Kwa hiyo tuombe Watanzania wengi wajitokeze kwenda kuisupport timu ya taifa. Fyeka Burundi, tusonge mbele.
Mimi naitwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa jimbo la Tabora mjini. Burundi ni wazuri. Kutoa kwao draw ni kitu kikubwa sana, lazima tuwapongeze sana Taifa Stars. Na tuwaambie ile draw ya ugenini tuisahau, tuangalie ushindi hapa nyumbani. Jamani, mimi natoka mjini kule tunaita fyekelea mbali. Fyekelea mbali Burundi Jumapili. Asante.